Tukapata bado wengine tukaletewa na gunia AK47. Nashindwa sasa, kwani nini inaendelea? Kwani wanapatia vijana kazi tena bado wanarudi wanawatoa kwa kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Komoro, mkazi wa mtaa wa Bondeni. Ya mimi ni member wa Bondeni Reform Youth Group. Ya mambo ya stage na bus stop, hiyo changamoto si kuanzia saizi, before hata ianze, before hata president akuje kufungua, ilikuwa imeleta mambo mingi sana before, na hata kwanza hapa ishaileta bado vita, watu sisi kwa mandugu kwa mandugu, watu tukafanya tukapigana, na hata Mwenyezi Mungu aepushie mbali, hatuwezi tena ifikie hapo kweli, kwa sababu ileta mpaka kuna ndugu yetu tukampoteza kwa sababu ya hii hapa hivi. So ni hata saizi kizafikia ati mahali ati group fulani wanapiga mandugu fulani wetu, at mi siwezi support mahali yoyote, siwezi support huku na siwezi support huku, kwa sababu wote ni mandugu wetu na mandugu wenyewe ni pale Makaveli. So changamoto ni vijana tumekosa ajira, na hii stage kwa hapa kwamba tunasikia kuna kiongozi Fadhili Msuri au ma CS wake ambao wako chini wake, tunasikia wanataka kuuza hapa stage, vijana wakose nafasi. Ya vijana tukikosa nafasi ya kupata kwa kufungua shughuli kidogo, ya kufungua biashara, italeta bado shida na itaongeza bado crime. Itaongeza crime kweli, kwa sababu ukiangalia hapa tukipata nafasi ama kusema ati ni kwetu sisi kuna vijana wanaoperate hapa ndani, itasaidia na itapunguza crime mingi, kwa sababu saizi vijana wamepunguza crime, saizi watu wametulia, hakuna crime mingi inaendelea saizi mtaani. Vijana tumetulia, peace and love, na hakuna mambo mingi. So kilikuwa tunataka ile stage, hii stage na huko pande wa soko, vijana Kivumbini, Machanga, Canyon, wapi Flamingo, wote tunawaomba wote, vijana wote tuungane, tukuje kwa hii stage hapa, sisi peke yetu, mpaka vijana hao wote wakuje hapa hivi, tuungane, tujue vile tutapangana hapa kwa hii stage, kwa sababu hatutakani kuwa binafsi peke yetu pia. Yeah.
Kujikimu kimaisha mmeweza kupatiwa na
Okay, nafasi kuna watu kadhaa walikuwa wanapatiwa na zenyewe zinapatiwa kwa kujuana, na bado zingine tena bado unapatiwa tena bado unauziwa, unakuja unasikia kuna mtu mwingine ameshauziwa. Kama mimi kuna rafiki yangu mmoja mimi Buda alinipigia simu akaniambia kama kuna rafiki yangu mmoja anataka nafasi nikuje nimuite. Nikaita rafiki yangu akakuja akauziwa nafasi. Kesho kuamuka nasikia nafasi imeuziwa mtu mwingine. Na mpaka saa hizi sijapata mpaka hiyo pesa, hata sijarudishiwa pesa yoyote, hakuna. Na kijana alitumia hapo karibu more than tuseme 50,000 kulipa hiyo nafasi, na material alibuy bado ni pesa mingi ukweli. Na saizi kuja tuseme unachukua pesa ya mtu unadhulumu mtu kweli si vizuri. Kwa sababu mimi hata mimi nikisema ukweli, marafiki wengi sana, marafiki wangu nikipatana nao wengi wananiambia Komoro buda yako ni mtiaji, Komoro buda yako ni mtiaji. Unaona? Sasa story kama hizo bado mimi sisikii bado vizuri, bado si poa ukweli. Kabisa si poa. Hiyo kuchukua pesa ya mtu unadanganya mtu kuna nafasi, tena bado mtu akikuja kesho pesa ya mtu imekuliwa, haujui pale hiyo pesa imetoka hiyo kijana ukweli. Kwa sababu hata saa hizi ukweli, saa hizi hata mimi mzazi wangu akiweza sikia mtu amekuja akaniuzia nafasi akachukua pesa yangu, sijarudishiwa, unafaa ujiweke kwa hiyo kiatu usikie vile hata mimi nasikia. Si vizuri ukweli, mimi nasema tu hivyo.
Vipi kuhusu hilo swala?
Okay, Baraka Youth Group pale juu, hiyo nafasi ilikuwa ni ya Baraka Youth Group, na Mpemba ndo mwanzilishi, founder wa Baraka Youth Group, founder.
Yeye ndo founder wa Baraka Youth Group. Na Baraka Youth Group nakumbuka kuna wakati pale ilikufa, Mpemba bado ndo alikuwa pale. Baraka Youth Group bado imeamuka, Mpemba ndo alikuwa pale. Baraka Youth Group nakumbuka ilichomwa, bado Mpemba ndo alikuwa pale. Baraka Youth Group nakumbuka bado watu wakiibiwa pale kwa ile kona, Mpemba ndo alikuwa anaambiwa ati yeye na anahusiana na hao waizi. Mimi kile ndasema sikubaliani na hiyo na ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo na kila kitu pale vile alisema ni ukweli. Pale tumetumanishwa mapolisi, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu ama si mara nne. Kabisa wanatumanishia. Na sisi hii ndio weapon yao, wanatumia mapolisi na wako na pesa, iko sawa, lakini sisi weapon yetu ni dua. Iko sawa tu. Mpemba yeye hahusiani mali yoyote na uhalifu, na yeye ni mtu ukienda pale si kijana mmoja utampata ama kijana wawili, anawapatia counseling, anawaambia fanya hii, hii ni mbaya, hii ni mzuri. Ya hiyo ndio mimi nasema tu.
Naliona hivi hivyo.
Kuna kijana, huyu kijana alipigwa risasi wakati wa maandamano, ilikuwa ni siku ile watu wakiingia parliament. It was on Tuesday, sikumbuki tarehe. So kijana alipigwa risasi 8 ziko kwa mwili yake. Yaani kijana mwenzetu mkazi hapa Bondeni. Kwa mtao ni pale chini. Yeah. Huyo kijana mpaka saa hizi hata mimi upande yangu, hata mimi si ati niseme tu watu wengine, hata mimi mwenyewe nafaa kwenda kwao kupeleka pole. Lakini mtu wa first anafaa kwenda pale kurespond ni kiongozi wetu MCA, na anafaa kwenda pale kurespond, kuchukua pale jukumu na kusema pole kile ambacho imefanyika mama. Mpaka saa hizi hajaenda kwa kinao kijana kupeleka pole yoyote. So kumaanisha every man for himself, God for us all. Na hivyo si vizuri bado. Yeah. So nafaa sisi kama wakazi wa Bondeni tunafaa twende tutoe kitu hata kama ni kitu kidogo kidogo, 50 50, 100 100, tupelekee mama ya kumwambia pole na kijana wake na tusimame nao. Yeah.
Okay, mko na firearms. Vipi kuhusu hapo?
Okay, mambo ya firearms hiyo mimi nasema ni ukweli. Najua nilikuwa ni wakati ilikuwa ni 2022, 2020, 2021. 2021. Hapana, kama sijakosea ni 2020, 2019, 2020 hapo. 2019, 2020 ni kweli tulikuwa nao, na hiyo kila kitu ambayo wanasema wanataka kusema sisi tumerudia uwizi. Hiyo ndio kenye wanataka kusema, na wanataka kumaanisha sisi tunafanya uwizi na vitu kama hizo. Ilikuwa ni kitambo, na wakati tulikuwa nayo tukapatia Buda former councillor akarudisha, tukapatia bado Imam Mudu bado pale akarudisha, pia mwenyewe ni shahidi. Na hizo zenyewe hajaifanyia shughuli yoyote, hajaifanyia uhalifu. Yeah. Hiyo tu kusema wanasema ndio, lakini wanataka kufufua maiti ya kitambo yenye ilikuwa imeshakuwa, lakini hatujafanyia kitu yoyote kama hiyo. So hao wanataka kusema sisi tunawaizi, lakini sisi si waizi. Yeah. Hawezi tupangia shari. Kama Mwenyezi Mungu hajapanga siku yetu hajafika ya shari, hawezi tupangia. Hata waungane wote, hata wafanye aje, kama Mwenyezi Mungu hajatupangia yetu ya shari hajafika, haitatukuta. Yeah, mimi nasema tu hiyo.
Kwa hivyo nyinyi mko mna eti zilikuwa ni zenyu za kazi.
Hapana, hapana, hazikuwa zetu za kazi, ya hazikuwa zetu za kazi. Na siwezi sema uongo, hatujafanyia shughuli yoyote ukweli. Kwa sababu mpaka tulipataga moja pale makaburini, tukichimba huko makaburini. Labda hiyo ilikuwa labda ni kitu kama setup, walikuwa wanataka kutu setup. Kwa sababu hiyo wakati ya makaburini tulikuwa tunafanya ujenzi pale, ikakuwa ni sisi tunafandiwa na Al-Shabaab ujenzi ya ukuta makaburini. So ikakuwa kuna inasemekana wao vijana pale makaburini watakaniwa kutoka pale. Sasa kuna siku rafiki yangu amepatiwa shughuli mbili tatu pale hivyo kwa kaburi ya mtoto kwenda kutengeneza, akapata kuna shimo, kuingiza mkono kwa hiyo shimo anapata kuna firearm. Ananiambia kuja uguse mguu wa mtoto.
Yajua sasa ni kaburi ya kugusa, nasikia kitu imejikunja, naambia gwa mguu wa mtoto, afu imekunjwa kabisa, huwezi jua. Kufungua tunapata ni firearm. Yeah. So tukakuja tukafungua tukapata ni firearm, tukakuja tukapatia Buda akarudisha. Tukapata bado ingine tukaletewa na gunia AK47 imefunguliwa, tukarudisha. Kama tungekuwa wabaya ama kama tungekuwa kitu yote tunataka kufanya nazo tungefanya, kwa sababu yote ni Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, si kwa uwezo wetu. Kila kitu ni Allah. Yeah, ndio. Oh, hiyo swala nilipata habari kwamba nilipigiwa simu nikapata habari nikasikia kwamba Baba Shabani amefutwa kazi, na hilo swala mimi nalitupilia mbali. Kama mimi member wa Reform Youth Group sikufurahia hata kidogo, kwa sababu hawa watu wanatafuta weakness ya mtu. Wakijua weak point yako iko hapo ndo wanakatia hapo. So hao wakufanya vizuri bado kwenda huko, na si hao walimpatia hiyo kazi, si hao walimpatia hiyo kazi. Hiyo kazi huyo kijana mwenyewe alijitafutia na Allah ndo akampatia hiyo kazi, unaona. Sasa hao kwenda kwa bosi wake kubanja huko ati kijana anafanya hivi na hivi, hapana, hiyo si vizuri. Kijana ako sawa na kijana ni reform na kijana yani kila kitu iko sawa tu. Wache kumbanjia tu hivyo, yuko sawa. Kwa sababu alienda kwa bosi wake wakasema kijana yeye ndo alikuwa anaharibu mkutano wa rais na mkutano
Walienda ukiweka tu wazi kwa kamera.
ya?
Nani walienda kwa bosi wake?
Nani?
Nani walienda kwa bosi wake?
Oh, ambaye alienda kwa bosi wake nasikia ni Buda, ambaye alienda kwa bosi wake nasikia ni Fadhili, Fadhili, Rono na Genge na Wosha.
Okay. Na kwani aliyemwanika hapa kwenye site anahusika na county government?
Hapana, hawahusiki mali yote na county government, kwa sababu hata bado nimepata habari bado kuna watu kadhaa bado wamefutwa kwa county. Kadilo amefutwa, bado pia kuna Malik amefutwa bado kwa county. Sasa tunashindwa sasa, kwani nini inaendelea? Kwani wanapatia vijana kazi tena bado wanarudi wanawatoa kwa kazi.
Na kwa nini wanatoa kwa kazi? Ingekuwa chanzo ni nini? Wajui kufanya kazi ama shida ni gani?
Si chanzo wajui kufanya kazi. Chanzo pale imetokea, wanasema kwamba hao ndo walikuwa wanaharibu mkutano wa president. Na kwa ile video iko, video inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanaharibu mkutano wa hata hakuna mkutano yote iliharibiwa. Acha niache kusema watu walikuwa wanaharibu, hakuna mkutano yote iliharibiwa. Ni vijana walisema hawataki Fadhili. Hiyo tu peke yake tu, hiyo ndio imeleta hii mambo yote. Fadhili must go. Hiyo tu peke yake ndio imeleta hii mambo yote, mtu kufutwa kazi, mtu kunyang'anywa kibanda. Hiyo ndio imeleta mambo yote, mtu kusemekana pale patachomwa. Na hiyo si vizuri hivyo kabisa. Tunafaa tukuje tukuwe na kitu moja, tuungane. Kwa sababu hao bila sisi si kitu kweli, na sisi pia bila hao si kitu. Ama ni uongo wazee? Kabisa.
Okay, kuna huyu ambao umemtaja ambao Bwana Genge kwa county ama yeye ni nani?
Hapana, Genge hana cheo yoyote, tunamjua vizuri sana. Genge hana cheo yoyote, tunamjua. Genge tunamjua. Yeye si ni akwa broker pale hivyo Msalaba. Yeye sasa ndo mwenye kubroke hizi mavibanda, yeye Wosha na Rono, bado Rono, Hao sasa ndio wenye kubroke hizo vibanda hapo hivyo. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema tu waache kurusha vijana pesa yao. Mtu akikuja kama anataka kubuy kibanda, kuwa mgenuine. Ambia aje mtu hakuna kibanda, ama fanya aje kuja siku ingine paliko nafasi na kupatia kibanda. Ama hizo vibanda zenye mnarusha watu ama zenye mnajinyongea nyi wenyewe, mtu unakuwa na vibanda karibu 7 ama sijui unakuwa na vibanda karibu 8, na hata ukikuja hata MCA mwenyewe ukikuja upatie, uchukue mayouth, uchukue vijana wanne watatu wafungulia hapo, waambie hapa ni penyu, wapatie capital hata kama ni ya 20, wafungue kazi ya viatu. Uchukue mademo wengine watatu wafungulie mahali, wapatie, waambie hapa muuze nguo za watoto hivi hivi na hivi. So inasaidia mtu mahali kuliko mtu kukaa idle mtaani hakuna kile unafanya.
Haya, kwa sababu ukiangalia bado saizi bado pia kuna mama zetu bado pia wengine wana kazi. Uko na hiyo chance ya kuchukua, uko na hiyo chance ya kutafuta space, unafungulia mama hata kama ni wanne, unafungulia hoteli. Wengine wanne unafungulia kazi ya kuuza nguo. Wengine wanne unafungulia hivi. Hii sasa ni mwaka karibu 2.5 years. Angalia barabara, si tulikuwa tunadanganywa hii barabara imewekwa lami. Angalia barabara vile inakaa. Ona 2.5. Ukiingia huku angalia mtaro. Hii ni karibu mwaka 2. Ya? Alafu tusidanganywe wazee, tusidanganywe ukweli. Tusidanganywe kabisa. Na kitu kila hiyo kitu mnafanya bado si vizuri, msifanyie vijana kabisa. Si poa. Vijana tu wanataka aje waone tu maendeleo tu kidogo. Si hawataki ati muwalipie nyumba, hawataki ati sijui ati muwabaie sijui ati wanataka aje mtaro tu Fadhili ukichukua hapa hivi kila every Saturday, si ati kila siku, every Saturday kuanzia saa 3 ama kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ukuje ulipe vijana 400 400 ama 500 500 kusafisha mtaro every Saturday. Kwani ita cost nini sasa? Every Saturday hiyo tu peke yake tu kusafisha tu mtaro peke yake hiyo tu, hautaki kitu ingine, kwa sababu bado pia kuna madem bado wengine bado pia yani aje wewe umelelewa bonde, hata situation vitu zingine si lazima uambiwe buda, ukweli kabisa. Walai vitu zingine si lazima uambiwe. Wewe unajua situation za maboy, unajua situation za madem, unaona kwa sababu sasa kama sasa uangalie msichana yako 22 years saa hizi pale hivyo kwao ama kwake, atafanya kazi ama ataolewa. Hebu angalia sasa, kama udem hana kazi, kuna vitu zingine anahitaji. Kuna kama anahitaji pad, anahitaji kuvaa nguo smart, anahitaji pia kukua smart, anahitaji kushuka kuwa smart, anahitaji kupiga luku avae nguo smart. Atatoa wapi pesa? Kama si kwenda kudanganya, atadanganywa hapo hivyo na vijana. Sema tu kweli. So unaona? Sasa vitu zingine patia madem kazi, wafungulie hata kama ni saloon, mademu watano. Fungulia hata kama ni vijana, fungulia hata kama ni kijana kinyozi pale hivyo. Mimi nataka kunyoa. Hivyo ndo unasaidia watu, lakini si ati siku za ati president anakuja, unakuja mnatudanganya na 500 500, 500 500. Hata Martha alisema, Mama TK pia alisema, msikujage mnatudanganya, siku president anakuja mnatudanganya na 500 500, hezi tupeleka mahali. 500 ni pesa kidogo. Si watu, mtu anafikiria ku make 1000 not 100. Sio kuja unipatie 100. Siku za vurugu mnatuita mnatutumia, siku za kwenda sijui ati nani anakuja, sijui ati twende wapi, sijui ati twende Kamo, nani anakuja. Hizo vitu tuona, tuacheni hizo ujinga, tufungukeni akili vijana na mademu. Ya? Saizi kama mtu akuja kukupatia mboka kwambie nataka mademu wa 10 twende unapatia watano space, unapatia watano space, unafungulia saloon. Mtu akuita kupatia 500, kataa hiyo shughuli. Usiende, kataa, reject. Tuna reject. Tuna reject. Mimi nikiwa wa kwanza na reject. Hizo malist tunaandikishwa sijui ati sijui fanya nini, tunakataa saa hii. Hakuna. Sasa ni kuanguka tunaanguka nayo. Ni hiyo tu buda.
Okay, na kuna hii swala ya bwana kansela ambaye ni buda yako alikuwa anafaa kukuweka ndani. Vipi kuhusu hilo?
Buda, hiyo tu mimi nasema aje? Kwa sababu hiyo yote imeletwa buda, hata mimi alikuja akaniambia ataniweka ndani. Lakini iko sawa tu bado tu akiniweka ndani ndatoka, mimi najua ndatoka hata bila kuja kunitoa, najua ndatoka. Hiyo mimi hata mimi sina wasiwasi. Yeye na mimi ndatoka. Na I think labda nipelekwe, nimelala Bonde, nimelala Central, Kasarani nimelala, labda buda nataka unitafutie new apartment. New apartment. Kwa sababu Central ndatoka buda, hata unajua ndatoka. Bonde ndatoka. Sijui utanitafutia apartment gani, niende nikae hata poa nisikie poa, kwa sababu sasa sijui hii yote inaletwa na Fadhili, ati mimi ati nimekosea Fadhili heshima. Hakuna mahali yote mimi nimekosea buda heshima. Ni kubonga tu ukweli, watu wanashika na Watu wanashika nare. Hiyo tu ndio iko tu. Na buda, kama nimekukosea ukweli, mimi naomba msamaha. Mimi hakuna wale mali yote nimeshakukosea. Hata wewe mwenyewe unajua. Siku zote mimi nimekuwa mfaithful kwako. Na ukweli nimekupatia respect na hata siwezi hata angusha respect yako buda walai. Na kurespect walai nani aje? Na kupenda buda walai. Ukweli kabisa.